Karibu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa mjini Paris, Ufaransa leo kwa ajili ya mkutano wa washirika wa Kyiv unaojulikana kama muungano wa mataifa yenye nia njema, yani Coalition of the Willing kimombo. Mkutano huo ulikusudia kuimarisha mipango ya hakikisho la kiusalama kwa Ukraine baada ya makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano au mkataba wa amani na Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump alipigiwa simu akiwa Marekani baada ya mkutano huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema nchi kadhaa sasa zimejitolea kuchangia katika usalama wa Ukraine na kwamba mpango wa msaada wa Marekani utakamilishwa katika siku chache zijazo. Sasa Rais Zelensky alishukuru muungano huo akielezea dhamana za kiusalama kama hatua ya kwanza iliyo wazi. Mwandishi wa BBC Sarah Rainsford akiwa Kiev amesema ni maelezo machache tu yaliyotolewa kuhusu hakikisho la kiusalama.
Nous avons aujourd'hui 26 pays
Leo tunazo nchi 26 ambazo zimejitolea rasmi. Kadhaa bado hazijaweka wazi msimamo wao, lakini nchi 26 zimejitolea kutuma wanajeshi nchini Ukraine kama kikosi cha kuhakikisha usalama au kuwepo ardhini, baharini au angani ili kutoa uhakikisho huu kwa ardhi ya Ukraine na kwa Ukraine siku baada ya kusitishwa kwa vita au mkataba wa amani.
à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présent sur le sol, en mer, dans les airs, pour apporter cette territoire le jour d'après le cessez-le-feu ou la paix.
Naam, je, mkutano huu una uzito kiasi gani? Ili kufahamu zaidi naungana mubashara na mchambuzi Ibrahim Rahbi akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Rahbi, unazungumziaje matokeo ya mkutano huu uliofanyika Paris hii leo? Kuna matumaini halisi ya kumaliza vita vya Ukraine?
Nashukuru Hamida. Kumekuwa na kitu ambacho kinaendelea kama mwendelezo wa hali ambayo sio halisi kiuhalisia. Ukisikia kauli iliyotolewa na msemaji wa Kremlin Maria Zakharova, alisema taarifa ya jana kuwa Urusi haikubaliani na nchi yoyote ya NATO kupeleka vikosi vyao kulinda usalama eneo ambalo litakuwa ni buffer zone. Sasa ukiwasikiliza wa Ulaya wanachokizungumza kuhusu idadi ya nchi ambazo zimekubali kupeleka askari wake Ukraine, ni kama bado wanakwenda mbele. Ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda kwenye kituo cha basi hali ya kuwa hana nauli. Nadhani hawataki kusikiliza nini kinachozungumzwa na Urusi, kwa sababu huwezi kuwapeleka wale askari kama Urusi bado hajakubaliana kwenye meza. Nadhani wanawahi kwenda mbele kabla ya kumaliza matatizo ambayo walipaswa wayajadili. Ni kama vile wanajaribu kuyafunika kwa nguvu ili watimize yale wanayoyafikiria.
Sasa baadhi ya nchi hizo zinafikiria kutuma wanajeshi ili kuweza kulinda Ukraine endapo kutapatikana kwa makubaliano ya amani. Je, hili linaweza kuzua mvutano mkubwa zaidi na Urusi?
Kwanza, hawawezi kutuma wanajeshi wowote kabla ya kufikia makubaliano yoyote. Ukiwasikiliza Ulaya walichokuwa wanakizungumza kwenye mazungumzo walipokutana kule Washington, manake ni hawa hawa walikutana, walizungumza jambo moja, hili swala la usalama. Na Marekani alitoa taarifa akasema kuwa Steve Witkoff anasema kuwa Urusi walikuwa wamekubali ulinzi wa kiusalama kwa Ukraine, hasa wakifananisha kuwa usalama wao huenda ukafanana na kile kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO. Lakini taarifa zinazotoka upande wa Urusi, Urusi wanaonekana bado hawajabadili mwelekeo wao kuhusu masharti yao wanaotaka kusitisha vita, ikiwemo kuzuia vikosi vya kigeni kuwa pale. Vikosi vyovyote vyenye uhusiano na magharibi havitakiwi kuwa pale. Lakini unaona kuwa Urusi anataka kupunguzwa kwa ukubwa wa jeshi la Ukraine, na ukiwasikiliza wa magharibi kuwa wao wanaongeza fedha na silaha kwa Ukraine kuimarisha zaidi jeshi la Ukraine. Kwa hiyo unaona kabisa kama kuwa bado wako mbali, bado wako mbali kumaliza hili swala. Nadhani wana hamu ya kumaliza, lakini njia ambazo wanapita ni ngumu sana, ambazo hazitoi ishara yoyote kama hivi karibuni tutapata chochote.
Naam. Sasa Rais Trump Rahbi ameweza kukosolewa na tumeweza kuona na baadhi kwa ukaribu wake na Rais Putin. Hii inajenga mazingira ya amani ama inadhoofisha msimamo wa Magharibi?
Hapakuwa na ubaya wowote kwa Trump kuwa karibu zaidi na Putin katika kile ambacho kingekuwa kama ishara ya kumaliza mzozo, kwa sababu hakuna mzozo unaotakiwa kudumu duniani, ilitakiwa utatuliwe. Wanaotatua vipi kama huwezi kuzungumza naye? Ni vigumu sana kutatua mzozo. Si vibaya kwa Trump kuwa nao, lakini shida kubwa imekuwa kwa Trump ambaye anayumba na upepo. Wanasema kuwa anadunda na midundo inavyodunda, kwa sababu Trump akikutana na washirika wake wa magharibi anakuwa kinyume na Urusi. Kumbuka alipokutana kule Scotland hivi karibuni, Aliwageuka akasema Urusi nakupa na ikapewa Urusi siku 12 kumaliza hilo. Lakini msikilize Trump alivyokutana na Putin tena kule Alaska, akazungumza vingine kabisa kuwa mwenye jukumu la kumaliza huu mzozo ni Zelensky peke yake. Kwa hiyo ndani ya Trump kuna fursa kwa Urusi wanaoiona kwa sababu ya kutokuwa na msimamo uliosimama, lakini upande wa magharibi wanajaribu kumrudisha Trump kwenye kundi ambalo wanahisi kuwa ni mwenzetu, lakini kama vile ametoka tu kwenye njia. Ndio maana wanajaribu kujikusanya kwa pamoja, wawe wengi ili waweze kumshawishi kuja huku. Kwa hiyo ni vigumu sana kumaliza, kwa sababu Trump haeleweki yuko upande gani na anataka kipi, kwa sababu anahama kutokana na midundo inavyokwenda.